Tanzania. Habari za asubuhi, mmeamka salama? Karibuni Idara ya Habari Maelezo, na leo tupo na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda, ambao ni mwendelezo wa mikutano ya wakuu wa mikoa na waandishi wa habari kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa live Maelezo TV, Star TV, TBC, RFA na Jembe FM ya Mwanza. Karibu sana Mheshimiwa.
Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa kama ambavyo imetolewa utangulizi, nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Habari Maelezo kwa kutuandalia mkutano huu mzuri kabisa ambao unalenga kueleza kazi ambazo zimefanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita katika mkoa wa Mwanza. Na niseme kwamba si rahisi kueleza kazi za miaka minne kwa kipindi cha nusu saa au lisaa moja. Kwa hivyo itoshe kusema huu ni muktasari wa mambo muhimu makubwa ambayo yamefanywa na serikali katika mkoa wa Mwanza. Hatuwezi kuyamaliza yote kwa muda mfupi huu. Baada ya utangulizi huo, niseme kwamba mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa mikubwa kabisa ya nchi yetu na ni mkoa wa kimkakati. Mkoa ambao una wilaya 7, halmashauri 8, tarafa 24, kata 191, vijiji 545, mitaa 346 na vitongoji 3448. Mkoa una majimbo 9 ya uchaguzi na ni mkoa ambao una idadi ya watu milioni 3,600,000 na ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu ukiacha mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mkoa wetu una ukubwa wa square kilomita za mraba 25,000. Asilimia 53 ya mkoa wa Mwanza ni maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo shughuli za maendeleo ambazo zitaelezwa kwa upana pia zitahusiana na masuala ya uwekezaji wa serikali katika maeneo ya Ziwa Victoria. Lakini amesema kuna kulegalega kwa usalama katika visiwa na wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo walijitangazia kwamba ni jamhuri zao. Nataka nikuhakikishie kwamba mkoa wa Mwanza kwa sasa ni mkoa salama wenye utulivu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, hamsikii matukio yoyote makubwa yanayoweza kuhatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Wilaya ya Ukerewe peke yake ina visiwa zaidi ya 30-40. Ni wilaya inayoongoza kwa kuwa na visiwa vingi. Lakini serikali cha kwanza kinachofanya ni kuhakikisha inapeleka miundombinu itakayopelekea usalama kuwepo. Kwa mfano, kuimarisha doria, tuna boti za kisasa za polisi sasa kwa ajili ya doria, lakini pia hata kufikika katika yale maeneo. Ndio maana nimetaja tunavyo vivuko 12, tunavyo pia vivuko vipya 5. Hivi vyote vinajengwa ili wananchi waweze kuaccess visiwa hivyo, na endapo eneo linapitika na kufikika kwa urahisi, hata hali ya usalama, hali ya uokozi, hata serikali kupitia jeshi la polisi linaweza kuimarisha usalama na doria katika maeneo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie kwamba mkoa wetu pamoja na kwamba asilimia 53 ni maji, lakini hatuna tishio la usalama na hali ya usalama imeimarika, na hakuna mtu yote anayeweza kuthubutu kujitangazia mamlaka yake ya ndani, kwa sababu hii ni jamhuri huru na ni kipande cha sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la uvuvi haramu ni changamoto kubwa, nakubali hiyo, limekuwa likielezwa mara kwa mara, na hata baharini, ziwani sasa hivi samaki zimeadimika kwa sababu watu wetu wengi wamekuwa wakijihusisha na swala la uvuvi haramu. Lakini pia wavuvi hawa haramu huwa mara nyingi tunapofanya vikao huwa nawauliza, hivi nyewe wavuvi haramu mnamkomoa nani? Mnaikomoa serikali? Mnawakomoa wananchi au mnajikomoa nyinyi wenyewe? Majibu sahihi ni kwamba wote wanaofanya swala la uvuvi haramu hawaikomoi tu serikali, wanajikomoa wao wenyewe, kwa sababu Samaki hawa wanaovuliwa kwa njia haramu wanavuliwa wengine wakiwa wadogo, yanavuliwa mazalia yao, yanavuliwa hadi sehemu wanazotaga mayai yao. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunajikuta wavuvi hao haramu, hata huo uvuvi haramu haufanyiki kwa sababu hamna samaki. Utavua haramu vipi wakati samaki wenyewe wamekwisha? Ndiyo maana serikali sasa pale Mwanza tumewekeza shilingi bilioni 2 na milioni 500 kusaidia vijana ambao wangeweza kujihusisha na uvuvi haramu kuacha uvuvi haramu na kuja kufanya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Ndio maana tuna miradi mikubwa inayoendelea na wananchi wamehamasika na ufugaji wa samaki kwa vizimba sasa hivi ndio big deal katika mkoa wa Mwanza. Lakini serikali tunaendelea na operation. Moja kati ya mambo tuliyoyafanya sasa, tumenunua drone ambayo tunaweza kuirusha na kumonita watu wanaofanya shughuli za uvuvi haramu. Lakini Wizara ya Uvuvi imekuwa inashirikiana na maafisa wetu wa uvuvi wa kanda ya Mwanza kufanya operation ya kushika hawa wavuvi haramu, na miezi miwili iliyopita operation hiyo ilifanyika. Nafikiri nyinyi wanahabari mlisikia watu waliokamatwa, nyavu zao zikiwa zimekamatwa na vitu vya namna hiyo. Lakini ninachokisisitiza ni kwamba hawa wanaoitwa wavuvi haramu wao wenyewe ndio wanajikomoa, kwa sababu samaki wakishaadimika hata uvuvi wao ndio wanufaika wa hiyo sekta na kuendesha familia zao na kuchangia pato la taifa. Kwa hivyo waache kufanya hivyo, kwa sababu wanapofanya hivyo siku si nyingi hakutakuwa na samaki hata wa kufanyia huo uvuvi haramu. Kwa hiyo wao watakuwa ni waathirika namba moja wa eneo hilo. Jambo jingine anasema eneo la uvuvi kuzuia kuvua. Ni kweli Wizara ya Uvuvi imekuwa na utaratibu, kila msimu fulani unapofika tunafunga ziwa kwa muda fulani. Miezi miwili iliyopita tulifunga ziwa pale Mwanza. Nia kubwa kwanza ni kuruhusu mazalia mapya ya samaki. Kwa hiyo ndio nia kubwa. Lakini tatu, kufanya regulation. Kufanya, kwa Kiswahili fasaha niseme nini? Tunafanya kuregulate hali ya ziwa ili tuweze kubalansi uzalishaji wa samaki na uvuvi unaofanyika, ili tusifike mahala ziwa likawa limepotea, samaki wakawa wamepotea. Na ndio maana sasa hivi pia tuna program kubwa, serikali inanunua mtambo wa kusafisha magugu maji kwenye ukingo wa ziwa Victoria, kuongeza volume ya maji, kuongeza upana wa ziwa, lakini pia kupelekea mambo ya namna hii yasiweze kufanyika. Kwa hiyo hiyo ni program makususi ya serikali na nia yake kubwa ni kusaidia kuongeza volume ya samaki. Sasa hayo ndio malengo makubwa na mapato ya zoezi hilo. Sasa zoezi linapofanyika, tukifunga, tunaporudi, kwanza tunapata samaki wengi, wavuvi wanapata samaki wengi, wanaongeza kipato chao. Na kumbuka, wanapoongeza kipato chao na sisi serikali tunapata kodi kupitia wao. Kwa hiyo ndio maana tunapenda uvuvi uendelee, samaki waendelee kuwepo ili wao wapate na serikali ipate.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa Idara ya Habari Maelezo, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwekenda wa blog ya taifa ya CCM.